Yaani yeye kama mama yangu kweli. Kwa nini aliniacha?
Mshukuru huyu kijana. Huyu kijana ndo amenisababisha mimi nikakupata wewe.
Inaniuma.
Yeah, I know, I know, I know.
Bado mimi sijakaa bado lakini.
So mama huyu hapa ndo mwanao.
Mwanangu, Amina, mama yako.
Naombeni tukae hapa. Tukae tukaa tu hapa mama yangu, sijali. Amina leo yupo huyu kwa ajili yako. Yeah. Amina,
Ndio.
huyu ndo mama yako ambaye nilikuwa nakwambia.
Mama. Hapana. Yaani kwanza nimuulize yeye, yaani kwa nini nasema mimi mwanae?
Mwanangu, mimi ni mama yako. Mimi ni mama yako. Kama huamini, baba yako anaitwa Hamisi Iloko.
Ni kweli?
Ni kweli?
Uongo? Mimi ni mama yako, naitwa Zena Mohamed Iloka.
Okay, Zena Mohamed, hilo jina umeshawahi kulisikia?
Kwa kumbukumbu yangu nishawahi kusikia.
Ushawahi kulisikia?
Ndio.
Okay, sasa Zena ndo huyu na ni mama yako. I know kwamba mjaonana muda mrefu. Mimi kama mtoto, kwa sababu wakati mama ananitafuta mimi mwenyewe nilipata uhusika kwamba mimi mwenyewe nina mama na umri kama mama, kama wa huyu mama. Ni mama yangu. Kwa nini nisikae chini nikamsikiliza nikajua namsaidia vipi? Alichokuwa anakiomba ni alikuwa hamjawahi kukutana, si ndio?
Ndio, sijawahi kukutana naye, ndio sijawahi kujua kama mimi nina mama na sijui.
Wala hujawahi kujua. Ya, hilo swala aliniambia, na ye mwenyewe sio kwamba alikuwa hataki kukutana na wewe. Hapana. Ni kwamba upande ambao wewe ulipelekwa, yeye alikuwa ameshindwa kuureach kabisa, alishindwa kuufikia kabisa. Unaelewa? Nashindwa kumtetea sana, lakini yeye anajua ni nini kilikuwa kinaendelea. Una swali la kumuuliza?
Mimi swali la kumuuliza ninalo. Yaani yeye kama mama yangu kweli. Kwa nini aliniacha?
Mwanangu, sikukuacha makusudi. Kwanza labda nikufungukie kidogo. Na ni kwa nini mimi na babako tulikuwa marafiki mpaka nikapata ujauzito? Kwa sababu tulikutana majina ya ubini yamefanana. Yeye anaitwa Hamisi Iloko Sonsi, mimi naitwa Zena Mohamed Iloko, yeye Iloko Sonsi. Kwa hiyo tulikuwa tunataniana taniana, mwisho tukawa marafiki. Hatima yake akanipa ujauzito. Amenipa ujauzito, akaikataa mimba. Alivyoikataa mimba, mimi nikaamua kulea. Nikaangalia nikutoe wewe, umenikosea nini? Wanawake wengi wakikataliwa huwa wanakimbilia kutoa mimba, lakini nikasema mimi sifanyi hivyo. Nikavumilia, nikakuzaa. Baada ya hapo nikasema bora nimpelekee baba yako akulee kwa sababu ana uwezo. Amenikataa, hebu niambie mimi ningekuleaje? Na baada ya hapo ndo hivyo, babako sikujua tena alipokwenda mpaka leo, sijui amehamiaga wapi, sikuwahi kuonana naye tena mpaka leo. Na leo hii namshukuru sana, namshukuru huyu kijana. Huyu kijana ndo amenisababisha mimi nikakupata wewe mwanangu. Nilikuwa na kiu ya kukuona. Niamini mimi ni mama yako mzazi. Niamini mwanangu.
Lakini mama, mbona hukujaribu hata kunitafuta hata nikiwa mdogo kweli umri huu?
Nimekutafuta mwanangu, nilikutafuta, sikujua babako alihamia wapi, na mpaka leo sijawahi kumwona babako tena.
Mimi ndo nilokutafuta, nimemtafuta huyu kijana ndo kaja kukutafuta, na leo tuko wote hapa kama hivi unavyoona, ni mimi ndo nimekutafuta.
Bado mimi sijakaa bado, lakini inaniuma,
Yeah, I know, I know, I know.
inaniuma sana.
Yeah. Kwa upande wangu mimi I don't know. Si feel kwamba wewe ni mtoto, sawa? Bado una muda mwingi sana wa kukaa hapa duniani. Yaani bado upo sana. Sawa, in any case, huyu ni mama. Kiwango cha yeye kufikia, na sio kwamba ana mtoto mmoja. Ana watoto wangapi?
Na watatu,
Wewe ndo wa kwanza.
wewe ni wa kwanza.
Umeelewa?
Una mdogo wako anaitwa Lulu na mwingine anaitwa Halima. Hao ni wadogo zako na wewe ni watatu.
Unaweza ukaona this issue you have to. Mimi nilichokuwa nakiomba kwako saizi ni kufuatilia ku make sure hizi mambo sasa zinakaa sawa kifamilia. Mimi nilichokuwa naweza kukifanya kwenu sasa hivi ni ku just catch up hii moment ambayo imetokea hapa, kuonana nyie, kwa sababu mlikuwa hamjawahi kuonana.
Ni kweli,
Yeah, ndio nilichokuwa nakiomba kutoka kwako.
ni sawa. Mi nashukuru sana kwa kunitambulisha kwa mama yangu, japo inauma sana, toka nikiwa mdogo mpaka sasa miaka 20 sijapata upendo wa mama, sijapata malezi bora ya mama, ila nakushukuru sana kwa kunikutanisha na mama yangu tena.
Don't worry. Yes. Naomba tu tuwahakikishie watazamaji you are going to be okay. Mtaenda kuwa sawa. Yani this is the starting point ambayo mimi nimeweza kuifanya mbele yenu. Kae, kutane pamoja, mjue sasa mnaanzia wapi to come to the family, waelewe. Sawa, all you can do right now, please hug, just make a hug mama na mtoto. Yes. Make sure na subscribe on my channel. Acha comment yako. Like, just make it. Can I hug them? Yes.
Mwanangu,
Okay guys, me I know, don't worry, usijali mama.
kushukuru mama, utapata malezi, wewe bado mdogo sana mwanangu, nitakulea sasa.
Sawa. I love that.